Okay, karibu katika kipande cha tano cha simulizi safi kabisa ya More Than Pain, zaidi ya maumivu. Jina langu naitwa David Moses. Karibu tuianze sehemu ya tano ya simulizi safi kabisa ya zaidi ya maumivu. Je, nini kipo ndani ya simulizi hii? Nikuombe tu subscribe Mr. Love Simulizi. Karibu tuendelee. Niliondoka na kwenda kuendelea na majukumu yangu. Jioni niliondoka na kurudi nyumbani tena. Nilifika nyumbani na nikaenda kujipumzisha kitandani na kutafakari juu tu ya maisha yangu. Bado mwezi mmoja niolewe. Mwanaume mwenyewe anayetaka kunioa mpaka sasa sijamfahamu. Mara mama aliingia chumbani kwangu na alinikuta mbali kimawazo. Welela, aliniita kwa nguvu sana. Abe mama, unawaza nini? Amna mama, ni kuchoka tu na kazi, hakuna kingine. Pole binti yangu, najua unachoka sana na kama kazi ni ngumu sana ni bora kuacha tu basi mwanangu, sawa eh? Usijali mama, nitazoea tu. Hata hivyo siku zenyewe hazifanani. Leo unaweza kukuta ni kazi ngumu, lakini kesho ikawa ni nyepesi tu. Kuna siku nzuri na kuna siku mbaya. Changamoto zipo ila za kawaida tu, zinavumilika mama yangu. Sawa. Sasa hivi mwanangu, jana usiku baba yako alinizungumzisha mambo ya harusi yako na mahari ameshaipanga ni 700,000. Na kwa mahari hiyo ni lazima uwe binti kigore. Eti mwanangu, wewe si bado bikira eh? Mama aliposema mambo ya bikira nilishiwa pozi kabisa. Niliamua kumdanganya mama na kubali kuwa mimi ni bado ni bikira. Mama alifurahi na kunipa hongera kwa kujifunza. Lakini mama, ina maana na wewe umemuunga mkono baba? Umeona bora niolewe, sio? Mimi sipo tayari kuolewa kwanza na mwanaume nisiyemfahamu tena. Sio hivyo mwanangu, ila nimekufikishia habari tu, ila sio kama napenda wewe kuolewa. Ila kumshinda baba yako si kazi rahisi sana. Kwa hiyo unatakiwa kujipanga, liwalo na liwe. Kumpinga baba yako kwa kimya kimya, hata kwa vitendo, mimi siwezi mwanangu. Kama wewe unaweza jipambania tu, ila kuwa makini sana na kusihi mwanangu, sawa Laila? Mama aliongea hayo na baada ya hapo alitoka chumbani kwangu akaniacha peke yangu pale ndani. Sikutaka kujiumiza sana kichwa kuyawaza hayo, akili yangu ilikuwa ishachoka sana. Nilichukua mkoba wangu ili nitoe simu yangu, yani kile kisusalu changu, nimpigie dada yangu Nasla, maana yeye pia alikuwa upande wangu. Hakutaka kabisa niolewe na mwanaume nisiyemfahamu kutokana tu na changamoto anazozipitia yeye kwenye ndoa yake. Wakati natoa simu kwenye mkoba wangu, nikahisi kama nimeshika kitu. Niliutanua ule mkoba, nilishangaa baada ya kuona karatasi mule ndani. Nilitoa ile karatasi. Ilikuwa imekunjwa hivi. Nikaikunjua na kuikuta ndani yake kuna maandishi kwenye ile karatasi. Taratibu nilianza kuisoma. Hello mrembo Raila, mimi ni Fahimu, mwanaume wako wa kwanza kukujuza. Kwanza naomba nitangulize samahani kwa kile nilichokufanyia. Sikufanya kwa makusudi. Nilikuwa kwenye hali mbaya sana, niwie radhi na unisamehe bure tu. Nilipenda nikuoe kabisa ili uwe mke wangu, ila umekuwa mgumu kama vile unavyoniambia kuwa wewe ni mke wa mtu mtarajiwa na umeshatolewa na mahari, bado tu ndoa. Mimi leo hii jioni naondoka kurudi Tanzania bara, ndio huko ninapoishi. Lakini Zanzibar nilikuja tu kwa mapumziko tu ya muda mfupi. Nakutakia kila la heri kwenye safari yako mpya ya maisha yako ya ndoa. Tambua unaishi moyoni mwangu bado na nakupenda sana Leila. Nilimaliza kusoma ule ujumbe, nilishusha pumzi ndefu sana. Hata kumpigia simu dada tena nikasahau. Nijikuta tu moyo unaniuma sana kwa muda ule. Kwa nini Fahimu? Kwa nini lakini? Ina maana kweli unaondoka na uenda umeshaondoka sasa hivi.
Nijikuta tu natamani kuonana na Faimu muda ule. Natamani kuongea naye, ila sikuwa na namna yoyote ile. Hatimaye siku iliisha na kesho iliweza kufika. Niliamka mapema siku hiyo kuliko siku zote pale nyumbani. Nilijiandaa na moja kwa moja nilielekea kazini pasipo kuvaa sare za kazini. Nilipandisha moja kwa moja mpaka juu ghorofa la 4 chumba namba 57. Niligonga lakini palikuwa ni kimya sana. Nilijaribu kufungua mlango lakini haukuweza kufunguka. Au amelala bado? Hivi ni kweli anaweza kuwa ameondoka sasa hivi? Hapana. Hebu kwanza nirudi mpaka chini mapokezi. Dada Nei, una funguo za chumba namba 57? Maana nimeenda nagonga afungue mlango na hata kuitikia haitikii. Dada Nei aliniangalia kwa muda kidogo kama vile ananichunguza, zeni akaongea. Umefika muda gani Leila? Ina maana umeanza kuwagongea wageni sasa hivi? Sasa hivi ni saa 1 kasoro na sio muda wa kuanza kazi yako wewe. Na hata sare zako haujaweza kuvaa. Upo sawa kweli Leila? Nilinywea kidogo, maana niona dada Nei ameshanishtukia kiaina. Amna dada Nei. Sawa. Aliyekodi chumba namba 57 alitoka jana jioni majira ya saa 1 hivi. Chumba bado akijapata mteja na funguo hizi hapa. Dada Nei alizungumza hayo na kunionyesha funguo. Niliishiwa pozi kabisa. Nilihisi miguu kuishiwa nguvu. Ila nijikaza tu ili nisilete taharuki pale. Basi niliondoka bila kumwaga dada Nei. Nilifika chumba tunachobadilishia nguo. Nilikaa chini nikaanza kulia tu mwenyewe. Hata sijui nini kilikuwa kinaniliza. Sijui namlilia Faimu au nalilia nini. Nililia kwa muda mrefu. Nilikuja kushtuliwa tu na mfanyakazi mwenzangu. Japo sikuwa na ukaribu naye sana, ila tulikuwa tunafahamiana tu kama mfanyakazi mwenzangu. Dada, unalia nini? Nilishtuka na kunyanyuka pale chini. Amna sili, nilimjibu na kuzugua tu kama vile natafuta sare zangu, na yeye hakutaka kunifuatilia sana. Alivaa sare zake na kutoka, akaniacha navaa pia. Nilimaliza kuvaa kwa unyonge sana na kisha nikaanza kufanya majukumu yangu, ila siku hiyo nilikuwa nimepooza sana. Jioni nilirudi nyumbani, nilikuwa mnyonge mno. Mama aliniuliza nini shida. Nilimwambia tu sijisikii vizuri, tumbo tu linaniuma. Mwezi mwingine tena nilipokea mshahara wangu kama kawaida. Nilimpa mama 50,000, baba nilimpa 150,000. Nilitegemea baada ya kumpa hiyo 150,000 atanirejeshea 50,000 kama ilivyokuwa awali. Ila alinipa 10,000 tu na kuniambia hakuna kwenda kazini tena. Natakiwa nikae kuwa mwari pale nyumbani na kuanza siku hiyo, kwani siku za karibuni nitaweza kuweza kutolewa pesa pale nyumbani ama kuweza kuolewa. Haiwezekani. Nijikute tu naongea kwa paniki kumpinga baba. Baba aliniangalia kwa hasira sana na kumgeukia mama. Unaona unavyomlea mtoto huyo mjinga hapo? Leo akunipandikia mimi sauti kweli? Sasa kuanzia muda huu, huyu mjinga akitoka hapa, yani akitoka kwenye hichi kizingiti cha mlango, utakiona cha mtema kuni. Baba aliongea kwa sauti ya ngurumo haswa, na alipomaliza kuongea aliondoka zake. Je, unadhani nini kinaendelea ndani ya simulizi hii ya More Than Pain, zaidi ya maumivu? Mpaka hapa kuna kitu gani ambacho umeweza kujifunza? Na ukishaangalia kwa Leila tayari aliweza kubakwa na bikra yake ishatolewa. Na kwa maisha ya Wazanzibari, mwanamke kuolewa bila bikra ni changamoto pia kwenye ndoa yake. Unadhani nini kinaendelea? Mimi naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Nifuate pale Instagram natumia mrlove_tz1, lakini kule pia TikTok natumia mrlove_tz1. Hii ni Mr. Love Simulizi. Kama unajiunga nami ni kome tu subscribe Mr. Love Simulizi ili kuwa mtu wetu wa maana sana na mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi tu tunapokuwekea.
Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.